Thalithan, arrujuu ila alkitabi wa sunna lihasmi nizaa, kurudi katika kitabu na sunna kwa ajili ya kuondosha mizozo. Jambo la tatu ambalo litasababisha kuepusha au kuleta mshikamano wa Waislamu na kutotengana, Waislamu kutofarikiana, kurejea katika kitabu na sunna katika kumaliza mizozo, na si kurudi katika rai za watu au kuangalia misimamo ya watu kwamba shekhe fulani anasemaje katika jambo hili. Sisi masdari yetu ya kuchukua sheria ni alkitabu wa sunna, ni kitabu na sunna. Haya ndo marejeo yetu sisi Waislamu, hatuna marejeo mengine. Shekhe akizungumza kauli yake tutachukua Qur'ani inasemaje, hal wafaqa alkitab? Ikiwa jawabu ni naam, nakhudh. Hal wafaqa sunna? Je, kauli ya shekhe imewafikiana na sunna? Ndivyo inavyosema kwamba Arafa ni tarehe na sio sehemu. Natolea mfano tu kwamba Arafa sio makan, almakanu alladhi yaqifu alhujjaj. Arafa ni tarehe. Sasa ikiwa Arafa ni tarehe, sasa kuna maana gani sisi wale mahujaji wakakusanyika pale wote, mahujaji wote? Kwa nini kila haji asifuate tarehe yake akaenda kusimama Arafa pale? Kwamba sisi Tanzania Arafa yetu itakuwa ni siku ya Ijumaa, kwa mimi nitasimama Ijumaa. Nafanya hivyo uone kama hija yako sio batil. Yakulu sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa. Mtume anasema hija ni Arafa. Sasa wewe chukua kauli ya shekhe wako ufunge siku hii ya Ijumaa ambayo ukienda Arafa saizi kweupe, mahujaji washatawanyika. Fuata shekhe wako. Dinaka la tuqallid rijala, dini yako usiwafuate watu, usiwaige watu. Dini yako angalia Qur'an, angalia Sunna, nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini sio ya mtu Waislamu. Kwa jambo la tatu, arrujuu ila alkitabi wa sunna wa hasmi an-nizaa wa inhai al-ikhtilaf, na kumaliza kukata mizozo na kumaliza tofauti. Yaqulu subhana, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah sema mkizozana kwa kitu chochote, basi nyinyi rejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake, ikiwa nyinyi mmemwamini Allah. Sharti kuntum tu'minuna billah, ikiwa mmemwamini Allah, mkizozana kwa jambo basi rudini kwa Allah na mtume wake. Jambo lolote Allah sema fi shay, jambo lolote linalohusu masala ya dini. Wewe unatuambia tumsikilize shekhi. Sasa shekhi na Allah nani zaidi? Huyo shekhi wako amekuwa Mungu au? Kalla washa, haiwezi kuwa hivyo. Shekhi wako atabaki kuwa ni kiumbe, yusibu wa yukhti, anapatia na anakosea. Waislamu tuwe na akili. Katika Qur'ani Allah ametaja aya nyingi akiashiria akili pia inatakiwa ifanye kazi. Afala taqilun, afala tubsirun, liulil albab, watu wenye mazingatio, liqaumin yaqilun la'allakum tadhakkarun. Akili inatakiwa ifanye kazi. Hawakukosea Waswahili kusema akili ya kuambiwa changanya na yako. Wewe unazoa tu kila unachoambiwa unazoa tu. Ni dini ya namna gani?